Kwa upande wetu REA, REA ina mambo mengi, kwa sababu wajibu mkubwa ni kuhakikisha tunapeleka nishati vijijini, na kwa maana hiyo tunao wakandarasi katika kila mkoa wanaofanya shughuli za REA ambao nao wako hapa, wako katika mabanda mbalimbali ambayo yameungana na TANESCO kwa ajili ya kutoa habari mbalimbali za maeneo hayo. Lakini kwa REA kama REA, utaratibu wetu wa kawaida ni kwamba kuna mchakato ambao huwa unafanyika. Tunabuni miradi, kisha buniwa, inatathminiwa na baadaye mchakato wa manunuzi unaanza. Ukisha kamilika, basi mambo mengine yanafuata. Lakini kabla hapo kunakuwa na zabuni zinakuwa zilishafanyiwa kazi, zimetangazwa, wazabuni wanajitokeza, mchakato unaanza, na baadaye kwa kuzingatia uwezo wetu wa kifedha wa wakati huo, basi wakandarasi wanapewa maeneo mbalimbali walioomba kwa kuzingatia hivyo vigezo ambavyo viko kwenye makaratasi ya zabuni, na wanaendelea kutekeleza. Tuna miradi ya muda mfupi ya miezi 6, kuna miradi ya miezi 9, kuna miradi ya miezi 12, kuna miradi ya miezi 18, kuna miradi ya miezi 24, kutegemea na aina ya mradi ulivyobuniwa na kuzinduliwa. Na kama mnavyojua, katika shughuli yoyote ya kiutendaji kuna changamoto mbalimbali huwa zinajitokeza. Mojawapo ni kuchelewa kumalizika kwa miradi au kukutana na mazingira ambayo yanaathiri utendaji wa kandarasi. Yote hayo huwa tunayazingatia. Kuna ndugu yetu mmoja hapa ameuliza kwamba kwa nini wengine wanachelewa, kwa nini wengine wanawahi, au kwa nini wengine tunasitisha shughuli zao? Kwa sababu tunazingatia mikataba. Mikataba iliyoingiwa kati ya Wakala wa Nishati Vijijini na wakandarasi inakuwa wazi. Inatakiwa kila baada ya muda fulani au amefikia lengo la kiwango fulani. Sasa tukiona hajafikia lengo hilo, mikataba mingi ina mruhusu mwajiri kwa maana ya REA kutoa barua kwa huyo mkandarasi ajieleze kwa nini amechelewa kufikia hatua hiyo. Baada ya kupata maelezo yake, wataalamu wanafanya tathmini, wanaweza kumpa onyo, au hata wakati mwingine wanaweza kurecommend. Sasa wanaweza kurecommend kwa management na baadaye inakuja kwenye board kwamba huyu asitishiwe mkataba kwa sababu hakuna namna ambayo anaweza kumaliza hiyo kazi kwa muda uliowekwa, au hata akiongezewa muda hawezi.